Saa 1 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu sana kwenye taarifa zetu. Mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara Nyiroda Nyamai. Mtazamaji, jioni ya leo tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo familia moja eneo la Limuru inaomboleza vifo vya jamaa sita pamoja na mtoto wa jirani baada ya kufariki dunia usiku wa kuamkia leo kwenye ajali mbaya katika barabara ya Naivasha Maai Mahiu baada ya gari waliloabiri kugongana ana kwa ana na trela. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anaarifu zaidi.
Mabaki ya gari lenyewe yanaashiria uzito wa ajali hiyo ambayo haikusaza abiria hata mmoja, kwani saba hao walifariki walipokuwa safarini kuelekea makwao baada ya ibada ya maombolezi eneo la Mirera, Naivasha.
We have lost them. So this is where we are. We have lost six at the same time. And then we had a neighbor child.
When we got the news of the accident, we rushed to the Naivasha hospital, where I received the sad news.
Inadaiwa kuwa katika makutano ya njia hii na barabara ya Naivasha Maai Mahiu, dereva wa gari dogo alijaribu kupita trela kabla ya kugongana na lingine lililokuwa likielekea mjini Naivasha.
Wakati aliingia kwa barabara akaona barabara iko safi, akaingia. Wakati aliingia ndio trailer ikakuwa ikiwa imekimbia ndio ikawagonga.
Hili likiwa pigo kubwa kwa familia mazishini, wakimzika mjomba huku mpwa wa mwenda zake akiwa amewapoteza wanawe watatu na mumewe.
There were two survivors in the casualty. They were transferred to Nakuru Level 5 Hospital, Referral Hospital, but unfortunately this morning we lost the two girls. Actually, the five bodies are in the same, same mortuary we got our brother from today.
Watoto wawili kati ya wanne waliofikishwa katika hospitali ya rufaa ya PGH mjini Nakuru walifariki, sasa wakitarajiwa kuhamishwa hadi Naivasha kwa matayarisho ya mazishi ya jumla.
Tunaomba tu serikali ya nchi ya Kenya ishikilie hii familia, na ni familia changa sana, vile tutaweza kupumzisha wapendwa wetu na tutafurahia kwa sababu hatuwezi warudisha uhai. Tunaomba serikali tu ituisaidie na ituie, na tunajua it is very painful.
Mungu sana, asanteni kwa kufika.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.